Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, huu mwaka ni mzuri sana, mwaka ambao mi kwa upande wangu kupitia masumbwi naona ni mwaka wa baraka kubwa sana, kwa sababu makampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania wanazidi kutuonesha burudani kwenye upande wa masumbwi, na kubwa zaidi kuona namna ambavyo kila kukicha kuna kalenda za mabondia kupanda ulingoni na tunashuhudia burudani kweli kweli. Tangu tuanze Januari mwaka huu 2023, burudani tu za masumbwi, na tumeshuhudia mapambano kadhaa yamepita, wakati huo kukiwa kuna pambano kubwa la mwezi wa 4, nazungumzia tarehe 23, ambapo Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni, bondia huyu kutoka DR Congo. Tuachane na huko. Mimi nataka nikusogezee taarifa ambayo itakusisimua kwa uzuri, kwa sababu mabondia wawili wamepewa vita ya mbivu na mbichi. Namzungumzia Habibu Pengo, lakini pia namzungumzia Saidi Mkola. Hawa ni mabondia ambao walipanda ulingoni mwaka jana 2022 pale Nangwanda sijaona, na pambano lao halikufanyika baada ya Pengo kuto kupanda ulingoni kutokana na ajali ambayo aliweza kuipata kabla ya kuweza kupanda ulingoni. Sasa vita yao imewadia na tayari kupitia kampuni ya promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Peak Time Media, wao wameweza kuwashukuru wadau kwa namna ambavyo wameendelea kuwasapoti, lakini tayari wameshaweka mezani pambano kubwa kati ya Saidi Mkola dhidi ya Habibu Pengo, pambano ambalo litapigwa hivi karibuni. Tarehe ya pambano hilo bado hawajaweka, lakini wamewataka mashabiki kuwa karibu na pambano hili ambalo litakuwa ni pambano kama la deni. Ndio maana wamesema kwamba itakuwa ni mbivu na mbichi. Kwenye pambano ambalo liliharibika mwaka jana, mwaka 2022 pale mkoani Ruvuma, tuliweza kushuhudia namna ambavyo kila mmoja aliweza kuzungumza kwa upande wake, namna ambavyo aliweza kujiandaa kwenye lile pambano, lakini kubwa zaidi, na tukawa tumemshuhudia Mkola akimwaga machozi hadharani akisema kwamba Pengo kamkimbia, vitu kama hivyo. Lakini pia Mkola naye akawa amezungumza, amesema kwamba yeye haamini kile ambacho kimetokea, kwa sababu baada ya kufika mkoani Ruvuma, wakati anaendelea kufanya maandalizi kupanda ulingoni, alikuwa anaona vitu vya mauzauza, jambo ambalo lilimpelekea yeye kupata jeraha la mguu ambalo lilimfanya ashindwe kwenda kushiriki pambano lile. Na kubwa zaidi, wengi tulikuwa tumeshangaa kuona namna ambavyo anapata jeraha kwenye sinki la choo, kitu ambacho kilikuwa kinashangaza kwa kweli. Yeye kwa upande wake aliona kama ni uchawi umefanyika, na alikuwa anatamani apande ulingoni apigane naye, lakini ikawa imeshindikana. Sasa kiu na burudani hii inaenda kukatwa hivi karibuni baada ya Peak Time Media kuweza kutoa tangazo hilo na kuonyesha namna ambavyo watu hawa watakutana hivi karibuni. Pambano hili limepewa jina kama ambavyo nimekuambia, mbivu na mbichi, lakini pia wana msemo ambao wamesindikiza pambano hili, wanasema kwamba famasiala nini? Ni moja kati ya msemo ambao unatamba sana saizi kwenye social media mbalimbali kuhusiana na kauli ya famasiala, vitu kama hivyo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Peak Time Media ambao ukiongozwa na Meja Selman Semunyu, wameweza kuchapisha tangazo la kuonyesha mabondia hawa watapanda ulingoni, huku kwenye hilo tangazo akionekana Saidi Mkola, wakati huo kwa upande wa pili akionekana Habibu Pengo, na katikati ya hilo tangazo wameandika are you ready? Wakawa wameweza kuuliza swali hili, uko tayari? Mbivu na mbichi, wakawa wameweza kuandika hapo na msemo wa kutag pale chini wakasema famasialani. Na hilo tangazo likawa limesindikizwa na ujumbe ambao ulikuwa unaashiria shukrani, na kampuni hiyo ya Peak Time ikiwa inawashukuru wadau kwa kuendelea kuwafuatilia, lakini pia inawashukuru kwa mwitikio ambao kila wakiweka pambano watu wanajitokeza. Hili ni swala la kiungwana kabisa. Na kupitia kwenye tangazo hili, kile ambacho kimeandikwa kupitia ukurasa huo wa Meja Seleman Semunyu, anasema kwamba asanteni mashabiki wetu na wadau kwa kutufanya kuwa bora. Ukiona kiongozi wa chama anachekelea, ujue imeisha hiyo. Tukutane kituo kinachofuata. Shukran za dhati ziende kwa Peak Time Media, kwa sababu Peak Time Media wameweka jambo lao, na jambo lao ni bondia Habibu Pengo dhidi ya Said Mkola. Kwa hiyo hawa ndio ambao wameweza kubeba bango hilo, ikiashiria kwamba hivi karibuni wakali hawa watapanda ulingoni kwenda kuvuna mbivu na mbichi. Lakini pia Peak Time Media wakaendelea wakaweka pambano la pili kwenye social media zao, na pambano la pili likimuonyesha bondia Hamadi Furahisha, lakini pia kwa upande wa pili ameonekana Chilala Shukuran. Na kwenye hili tangazo pia wakawa wameenda vile vile wakasema kwamba are you ready? Zitapigwa kiufundi Famasiala nini? Tangazo namna ambavyo liliweza kuandikwa na ujumbe ambao umeweza kusindikizwa kwenye tangazo hili la mabondia hawa wawili inasema kwamba asanteni mashabiki wetu na wadau kwa kutufanya kuwa bora. Ukiona kiongozi wa chama anachekelea ujue imeisha hiyo. Tukutane kituo kinachofuata. Hamadi Furahisha dhidi ya Charles Chilala. Na akamalizia akasema kwamba shukrani za dhati ziwaende official Peak Time Media. Wameweka jambo lao. Hili ni pambano la pili ukiachana na lile la akina Said Mkola. La tatu wakawa wameliweka akasema kwamba are you ready? Na wakamweka pale Ali Ngwando, lakini pia upande wa pili wakawa wamemweka Jamal Kunoga. Na kwenye tangazo lao wakawa wametagi msemo wakisema kwamba kitaeleweka Famasiala nini? Na ujumbe ambao waliweza kuandika, nazungumzia ile caption kupitia tangazo hili, anasema kwamba kitaeleweka jamani, damu changa lakini zenye kipaji. Na mashabiki, hii ni zawadi ya utamu bin utamu wa masumbwi na ladha ulingoni. Tukutane kituo kinachofuata, Ali Ngwando dhidi ya Jamal Kunoga, mtoto wa Morogoro. Akasema kwamba shukran za dhati ziende kwa Peak Time Media. Hili pambano la tatu. Na pambano la nne ambalo tangazo lake limewekwa, anasema kwamba are you ready? Ubabe ubabe Famasiala nini? Wakati wa kulia akionekana Joseph Mchapeni, wakati wa kushoto akionekana Mgogo. Caption ambayo iliweza kusindikiza tangazo hili, alicheka akaandika ha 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 ha, nacheka kama mazuri, lakini kikubwa ni burudani ya masumbwi. Hii itakuwa ubabe ubabe, atakayejilegeza amekwisha. Nguvu na akili. Ukiona kiongozi wa chama anachekelea ujue imeisha hiyo. Tukutane kituo kinachofuata, vita ya Morogoro, Joseph Mchapeni kutoka kwa Boma Kilango dhidi ya Mgogo kutoka kwa Power Ilanda. Kwa hiyo hayo ndiyo mapambano ambayo yamewekwa tangazo kupitia ukurasa wa Meja Semunyu, akiashiria kwamba kuna mapambano makali hivi karibuni yatafuata, na kubwa zaidi ni hili la mbivu na mbichi, ambapo historia yake tumeweza kuitazama pale Majimaji Songea hakikufanyika kitu baada ya pambano lile kuvunjika, kuona kwamba Pengo ameweza kupata majeraha. Kwa hiyo tusubiri kuona burudani kwenye hili tangazo ambalo limewekwa mezani. Nikukumbushe tu kwamba tarehe ya mapambano haya bado haijawekwa hadharani, lakini tujue kwamba mzigo huu uko njiani. Mpaka hivi sasa kwenye rekodi mbalimbali, Habibu Pengo amepanda ulingoni katika mapambano 24, ameshinda 15, amepoteza 7 na kutoa sare ya mapambano mawili. Ameweza kujikusanyia raundi 125 wakati akiwa na wastani wa 25 KOs. Yuko division ya right, Mtanzania ambaye anapiga orthodox. Lakini kwa upande wa Pengo, yeye boxing ameanza mwaka 2009. Wakati huo mpinzani wake Said Mkola, yeye ni bondia ambaye mpaka hivi sasa amepanda ulingoni katika mapambano 7, ameshinda yote, hajapoteza hata moja na hana sare hata moja. Ni bondia ambaye ana nyota moja mpaka hivi sasa. Division yake anapiga division ya right, lakini pia ni bondia ambaye amejikusanyia raundi 20 mpaka hivi sasa. Kara yake ya boxing kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec alianza mwaka 2019, wakati huo akishika nafasi ya 5 kati ya mabondia 94 nchini Tanzania. Kidunia yuko nafasi ya 355 kati ya mabondia 273, umri wake miaka 29, Mtanzania, pia anapiga style ya orthodox. Na pambano lake la mwisho kupanda ulingoni kabla ya lile ambalo lilivunjika ni mwaka 2022 mwezi wa 6, ilikuwa tarehe 25, alipanda ulingoni katika ukumbi wa National Indoor Stadium Dar es Salaam. Alipanda ulingoni dhidi ya bondia Jackson Mali Nyingi, na pambano hili aliweza kushinda kwa technical knockout round ya 3 kwenye pambano ambalo lilipangwa kuwa na raundi 8. Kwa hiyo kimsingi Pengo kwa upande wake mwaka 2022 ulikamilika akipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano mawili, tukiachana lile la Mali Nyingi, lakini pia lingine alipanda ulingoni mwaka huo 2022, ilikuwa mwezi wa 3, dhidi ya Hamad Mkude, na pambano hili lilipigwa uwanja wa Indoor, na hili pia aliweza kushinda kwa technical knockout raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kuwa raundi. Wakati huo Pengo kwa upande wake yeye mwaka 2022 alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja pale Dubai, na pambano hili aliweza kupoteza kwa kupigwa technical knockout raundi ya kwanza kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 4, na hilo pambano pale Dubai alipanda ulingoni dhidi ya bondia Alexei Gabet, huyu bondia kutoka Cuba, pambano ambalo lilifanyika pale Dubai, na pambano hili aliweza kupoteza kama ambavyo nimekwambia. Mwaka 2021 Pengo alipanda ulingoni kwenye pambano moja na alipoteza. Pambano hili lilipigwa pale uwanja wa Kines Dar es Salaam na aliweza kupoteza kwa point. Pambano hili alipanda ulingoni dhidi ya Francis Miyeyusho. Kwa hiyo akategemea mwaka 2022, ukiachana na pambano lake kutoka Dubai, alitarajia kupanda ulingoni dhidi ya Said Mkola, lakini pambano halikufanyika. Ndio maana kwenye mazungumzo yake alikuwa na uchungu sana, kwa sababu alitoka kwenye pambano la nje pale Dubai akiwa na hasira za kupigwa na yule Mcuba, akategemea atapoza, akategemea atakutana na Mkola ili aweze kupoza machungu yake, lakini mwisho wa siku mambo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo iko hivyo, tusubiri tarehe ngapi watakutana hawa watu, lakini viashiria inaonyesha wazi kwamba deal done na pambano hilo litakuwepo. Sisi tusubiri kuona tarehe na eneo lipi wataenda kuzichuma hizo mbivu na mbichi. Famasi Alanin. Je, kwa upande wako hawa watu wawili ukiangalia kati ya Said Mkola dhidi ya Habibu Pengo wakikutana ulingoni, nani ataibuka mshindi siku hiyo? Tuambiane hapa kwenye comment.